Mpaka 52.
Neno la Mungu linasema Marko sura ya 10 mstari wa 50, akatupa vazi lake akaruka akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamsifu, akamfuata njiani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Somo letu linasema kwamba kutunza muujiza wako au kuyatunza yale mambo ambayo Mungu amekutendea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kutunza muujiza wako au kuyatunza mambo aliyokutendea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuomba sio kazi sana. Kupokea kutoka kwa Mungu sio kazi sana, ila changamoto inakuja katika kuutunza ule muujiza uliopewa na Mungu. Je, unautunzaje? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Watu wengi sana imefika mahali unamwomba sana kweli, unamwomba Mungu kweli kwa bidii, ni jambo jema, lakini je, unapopokea ule muujiza, unapopokea kile kitu kutoka kwa Mungu, unakitunzaje au unawezaje kukithamini? Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona watu wengi sana, tutaona kule, lakini asilimia kubwa sana mtu anaweza, tuliona hata nafikiri kuna sehemu andiko nimetafuta sikuweza kuliona. Kuna mahali kwamba Yesu alikuwa anawafundisha watu, wakapita watu wenye ukoma, watu 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu 10 walikuwa na ukoma. Na wale watu, kumbuka, watu wa ukoma walikuwa hawatakiwi kuchangamana, yani hata kusogea. Walikuwa kwa mbali tu, wakapaza sauti zao na kumwambia, Bwana, tunaomba ututakase, tunaomba kupona. Lakini Yesu kwa huruma zake akasema, mmekwisha pona, nendeni kwa makuhani mkafanyeje? Mkajionyeshe. Na kweli wakaenda. Kumbuka katika wale 10 walipoenda kule kwa makuhani, walienda kupotelea huko huko, walienda vilabuni, walienda baa kutesa, kwa sababu siku nyingi walikuwa hawajaonekana mjini. Ni mmoja tu kati ya wale 10 aliyerudi nyuma kuja kumshukuru Yesu kwamba nashukuru kwa kuniponya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kupona sio tatizo. Mungu sio yani hawezi kushindwa kukuponya. Ila ni namna gani unaweza kutunza huo muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utangulizi ni au lengo la somo hili ni kuhakikisha kila mwamini anatambua kwamba muujiza aliotendewa na Mungu anautunza ili asije akaupoteza au akayapoteza yale mambo ambayo Mungu amemtendea. Mungu anatamani sana yale Mungu aliyokutendea, anatamani sana tuweze kila mwamini au mtu yote ambaye umeweza kupokea kwa Mungu uweze kutunza, usije ukapoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali pengine Yesu anasema kwamba kumbuka, kumbuka vile ulipopokea na ulivyo sasa. Je, ni sawa? Vile ulivyookoka, spidi au nguvu ambayo ulikuwa unaitumia wakati ulipookoka mara ya kwanza, ule moto, je, uko nao mpaka leo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu anasema hivi, je, ulipopokea mwanzo na mpaka sasa hivi uko hivyo au umepunguza? Huko ni kupoteza muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunaona kwamba tumesoma kitabu cha Marko Mtakatifu ile sura ya 10 mstari wa 50 mpaka 52, tunaona kwamba huu ni Bartimayo ambaye alikuwa ni kipofu. Aliomba, alikuwa anasikia tu kwamba watu wanaponywa wanaponywa. Lakini bahati nzuri siku hiyo Yesu akapita katika ile njia ambayo Bartimayo alikuwa amekaa au alikuwa ameketi akiomba. Akauliza ni nani anayepita, akaambiwa kwamba ni Yesu Nazareti anapita.
Aliposikia hivyo akaanza kupaza sauti yake na akaomba na yeye afanyeje aweze kuponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba Yesu akamwambia kwamba imani yako, akasema kwamba unataka nikutendee nini? Yesu anauliza unataka nikutendee nini? Nafikiri watu tupo mahodari kwa kueleza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akamwambia imani yako imekuponya. Lakini tunaona kwamba Bartimayo alipopokea ule muujiza hakuondoka moja kwa moja nyumbani kwake. Biblia inatuambia kwamba aliendelea sasa kufanyaje? Kumfata Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwamba unapopokea ule muujiza hakikisha unaendelea kumfata Yesu yule ambaye ndiyo chanzo cha ule muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiangalie tu ule muujiza ukamsahau yule mtu ambaye amekupa kitu. Haleluya. Usiangalie tu kile kitu ambacho umekipokea ukakikumbatia moja kwa moja kwamba ulikuwa unaomba mtoto, basi mawazo yako, akili zako zote zikawa kwa yule mtoto peke yake, ukamwacha Mungu ambaye amekupatia yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sijui ninaeleweka jamani. Uangalie ni nani aliyekupa huo muujiza, kwa sababu utakapoendelea kumfuata huyu Yesu utaendelea kufungua, utaendelea kupata nafasi nyingine ya kuweza kupata miujiza mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuangalie kuna mambo kadhaa ya kufanya ili kwamba jinsi ya kutunza muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, tambua muujiza uliopewa unaweza kupoteza ukiishi maisha kinyume na masharti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nirudie. Tambua muujiza uliopewa unaweza kuupoteza ukiishi maisha ambayo ni kinyume na masharti ya Mungu. Unaweza kufungua milango ya kuweza kuruhusu adui akashambulia ule muujiza ukaweza kupotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano mtu tumeona ile nitolea mfano ile andiko, nafikiri sijaliona, lakini naamini wasomaji wa Biblia mnafahamu. Kwa mfano mtu ulikuwa unaumwa. Wengine hawanywi soda, wengine hawatumii sukari, wengine yani wana matatizo mbalimbali ya kiafya. Lakini unapata neema ya Mungu kufanyaje? Kukuponya ule ugonjwa uliokuwa nao. Kupa. Kama ni mtoto unaweza ukakuta yule mtoto anakuwa sio mtoto tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wa siku inakuwa ni karaha, kwa sababu hukutaka kusimama na kukaa mbele za Mungu, kuendelea hata kuombea ule muujiza ambao umeupata na kumshukuru Mungu kwamba Mungu nashukuru, nilikuwa siwezi kufanya jambo fulani, nilikuwa naumwa, nilikuwa sijiwezi, lakini umeniponya. Mungu nakushukuru. Ukaendelea sasa kufanya vitu vingine ambavyo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, kwako itakuwa ni rahisi kufungua mlango na adui akaweza kufuatilia ule muujiza wako ukaweza kupotea.